Kutokea SA South Africa, maandishi matatu kwa Zari the Boss Lady kaupiga mwingi yeye na Harmonize, wakati Diamond Platnumz pia akiendelea kumnyoosha na T Dona kutokea 254 Kenya. Na Zari the Boss Lady pia ameamua kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba bro, mi sio kinyonge jue. Mimi najua pia leo huenda kupitia mitandao ya kijamii morning mapema sana, wakati wewe umeamka unatazama tazama una peruse na nini ma TikTokuni huko ma Instagramani, basi umekutana na watu wakisema Harmonize Zari, Harmonize Zari, na ukawa huelewi pia what is going on. Sasa mimi niko hapa pia kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye hii hapa mitandao yetu ya kijamii na vile ambavyo Zari the Boss Lady pia kaamua kufanya. Jama, mimi niseme kazi bado inaendelea na mambo ni mazito kweli kweli. You know that kwamba hapa katikati Harmonize bana ameachia moja kati ya goma lake kali tu ambalo linafanya poa pia hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia Hamo ni moja kati ya wasanii ambao wana trend ile kinomanoma hapa mjini Instagram na Tanzania pia kiujumla. Lakini pia hili ni goma ambalo linakwenda viral sana kutokea hapa kwetu nchini Tanzania. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wanasema eti Zari bana anataka kupita na upepo wa Harmonize sasa hivi kwa sababu anahisi maybe itakuwa ni bonge moja la kiki kama yeye na Harmonize watakuwa na jambo lao. Oi mtazamaji, niandikie ujumbe wako pia twende sawa sasa hivi kwa kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao yetu ya kijamii. Zari the Boss Lady tayari kaupiga mwingi huko. Inakuwaje brother yetu shemeji wa kuitwa Shakibu kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Bana, kwa sababu anasema mwenzako bana kinyolewa za kwako inabidi ufanye hivi utie maji. Wakati Zuchu pia upande wake kule anaendelea kutapatapa kama mfamaji kwa hiki ambacho kinaendelea kwa saidi yake, kwa vile ambavyo Diamond Platnumz anaendelea kufanya. Zari the Boss Lady pia ameendelea kuupiga mwingi. Juzi mimi nilikujuza kile ambacho alikifanya Zarina Hassan mara baada ya Diamond Platnumz kuonekana akitamba sana na mwanae wa kuitwa Nasib JR Junior. Lakini pia Zari bana I say Diamond Platnumz, I see you bro. Bana, kupitia Instagram ya mwanamama na mrembo Zari the Boss Lady ameamua kujoin kwenye challenge ya Harmonize kusupport goma jipya linaitwa Single Again kwenye situation ambayo si ya kawaida, of course kwa watu wengi hatujategemea hizi mambo bwana. Inakuwaje kwaje? Bana. Hata kama tumeachana ndo msapoti adui yangu kweli, inawezekanaje hii Zari? Inabidi upunguze pia hizi mambo, tusije kusikia mara broker kata hivi atoi matumizi kwa watoto, kwa sababu hizi ni hasira, you know that, au vipi bwana? Sasa bara ina kukumbusha kidogo ili tangu imepita miezi kadhaa nyuma hapa, kuna time ambayo Zari the Boss Lady pia alikuwa amezinguana hivi na Diamond Platnumz. Nyinyi mnakumbuka vizuri, kwenye media kulikuwa kumechafuka kinoma noma. Hii ni time ambayo Zari pia alikuwa anatumia ukurasa wake wa Instagram kusupport kazi za msanii na mfalme wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba, kwa maana tu ya kumshtua kidogo Diamond Platnumz. Unajua Zari ni brand kubwa jo, so unapozungumza support kutoka kwa Zari the Boss Lady, just imagine kwenye Instagram yake pale kuna watu ambao wanalipa kwa ajili ya matangazo na anawapostia, lakini inafika time Zari anaamua kusupport magoma kama goma la Harmonize kusababisha pia lizidi kwenda mjini, na ukizingatia pia hii ni time ambayo goma hili linaenda mjini kinoma noma. Single Again ndio ngoma ambayo sasa hivi inatamba kwenye mitandao yetu ya kijamii. So Zari the Boss Lady pia ameitumia ngoma hii kupitia Instagram yake akisikiliza na kusupport kile ambacho Harmonize anakifanya, tena akiwa na mabest friend zake wa karibu. Nafikiri alikuwa anawatambia hivi kwamba jamaa bana ni shemeji yangu bana, sema sasa hivi mimi na Simba kwa sababu moja mbili tatu hatujaonana kitambo. Lakini pia kuna mdau tu mimi najua alikuwa anachangamsha siku ile, ameandika kwenye ujumbe pia hapa down kwamba inasadikika kuwa eti mtoto wa Kimakonde Harmonize amekuwa akijaribu kidogo kuchat chat na Zari the Boss Lady kutamani kufahamu moja mbili tatu. Sasa hii ndio inaitwa kumshika Simba sharubu hii. Bana, mimi naamini moja kati ya vitakari ni pale ambapo Diamond Platnumz atamuona Harmonize akiwa kwenye mahusiano na mrembo wa kuitwa Zari the Boss Lady, lakini pia Zari kwenye hili atakuwa ametukosea bana, hata kama bana, unajua hata kama mmeachana, lakini kitendo cha wewe kuwa mzazi na Platnumz alafu eti kesho unakuja kudeti na mtoto wa Kimakonde, hivi itakuwaje hii? Tuandikiane ujumbe so hivi kwa kwenda press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, una click zeni, tunaimba pamoja. Wanaambie tu vile una feel, hebu vaa viatu kidogo vya Diamond Platnumz, alafu unamwona Zari pamoja na mtoto wa Kimakonde akiwa kwenye mahusiano, itakuwaje kwaje?
Jama jama, mimi najikuta na smile kwa sababu ya hiki ambacho mimi nakiona sasa hivi. Bara Single Again ndo moja kati ya ngoma ambayo imebang kwenye kurasa za Zari the Boss Lady Instagram pale, akisupport kile ambacho anakifanya adui wa Diamond Platnumz. Wote tunafahamu hivyo. Harmonize ameizungumza kwa machungu sana pale airport, namna ambavyo yeye amwamini kabisa Simba jamaa anaitwa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz hakuwahi kuweka wazi, ila wote tunafahamu kama Diamond Platnumz na Harmonize hakuna usawa kabisa. Sasa inakuwaje kwaje Zari? Jama jama, hatari hapa na nusu eh. Basi kesi bana. Wakati mimi naendelea kusikilizia mchongo, make sure that pia unaniandikia ujumbe sahihi hapa. Na pia tukaze, mimi nimeenjoy kila manoma kuisikiliza na kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba kwa majina. So unaweza kuniandikia pia kile ambacho utakuwa nacho. Lakini Zari the Boss Lady ndo hivi ambavyo yeye ameamua kutusanua siku hii hapa ya leo. Single Again ndo ngoma ambayo ina sound poa pia kwenye speaker za Zari the Boss Lady, na waza tu kwa sauti kama eti kesho mimi namuita Zari Shemera kwa Platnumz. Oi mtazamaji, ambapo tuende sawa. Mimi na sign out bila hapo kutoka kwenye kipaza sauti cha Hot Chamber, ila baadaye mimi nitarudi.